Wakati balozi mstaafu na katibu mkuu wa zamani wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa akisota rumande kutokana na kunyimwa dhamana kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii, taarifa ambazo zimepelekewa kupewa kesi ya jinai, wakili mzoefu na rais wa Tanganyika Law Society Boniface Mwabukusi jana Januari 11, 2025 ameandika waraka mzito kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter, akivionya vyombo vya dola kuhakikisha vinasimamia haki ipasavyo. Katika andiko lake, wakili Mwabukusi ameandika, Jumatatu tarehe 13 Januari 2025 nitakuwa mahakama ya Kisutu kwa ajili ya kumwakilisha balozi mstaafu na katibu mkuu mstaafu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa. Ni muhimu vyombo vya dola kutambua na kutofautisha kati ya majibizano ya kisiasa na makosa ya jinai. Tuhuma zinazotokana na masuala ya kisiasa ni vyema zikashughulikiwa kwa misingi ya kisiasa badala ya kuzihamisha moja kwa moja kwenye mfumo wa jinai. Mfumo wa kijinai haupaswi kutumika kama chombo cha visasi, kukomoa au kunyima watu haki zao za kikatiba. Badala yake unapaswa kuwa msingi wa kuwarekebisha wahalifu kwa haki na uwazi, sio kuwanyamazisha wakosoaji au wapinzani wa kisiasa. Katika mazingira ya ukosoaji wa kisiasa, ni muhimu kuweka mipaka bayana kati ya haki za kibinafsi na makosa ya kijinai. Mambo ya kibinafsi yashughulikiwe kwa njia za kibinafsi na si kwa kutumia nguvu ya dola isivyo halali. Tutaimarisha na kulinda utawala wa sheria kwa kujitokeza mahakamani mara zote bila woga, tukisimama kidete kwa ajili ya ukweli, katiba na sheria. Matokeo ya kesi si jambo kuu. Kilicho cha msingi ni kulinda misingi ya haki na kuhakikisha sheria zinatekelezwa kwa uadilifu. Amemaliza kwa kuandika hivyo wakili Mwabukusi. Dr. Slaa kwa mara ya kwanza alipandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Januari 10 mwaka huu na kusomewa kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 mbele ya hakimu mkazi Beda Nyaki.